Wa Jeshi la Polisi na vikosi vingine vya ulinzi na usalama vimefanya kazi kubwa na kuweza kumdhibiti yule mhalifu ambaye aliweza kuua askari watatu pamoja na askari wa kampuni ya ulinzi. Kwa hiyo watu wanne wamepoteza maisha na wengine ni majeruhi. Kwa hiyo tukio limedhibitiwa na yeye mwenyewe amedhibitiwa kwa maana ya kupoteza maisha, lakini pia zile silaha ambazo alikuwa amezipora kwa askari wetu wawili na bastola yake vyote viliweza kurejeshwa. Kwa maana hiyo angeleta madhara zaidi kama angeendelea kuwa na hizo silaha. Kwa hiyo niseme tu kwamba jiji liko shwari na wananchi waendelee na shughuli zao. Uchunguzi unafanyika na taarifa ya kina itatolewa baada ya kuwa uchunguzi mkubwa, maana tuna taarifa mbalimbali, kwa hiyo vyombo vinafanyia kazi. Kwa hiyo wakazi wa Dar es Salaam wawe watulivu.
Kumbe yule bwana zile silaha alizokuwa ametundika shingoni na aliyokuwa anaitumia sio kwamba alikuja nazo.
Ni kwamba kwa kama unafahamu pale njia panda huku unakwenda nani Coco Beach na huku Kinondoni makaburini pale kunakuwa ni point ya askari ambao wanakaa na kushirikiana na trafiki. Askari wanakuwepo wenye silaha na wale trafiki. Kwa hiyo kile kibanda hivi alikuwa alipita mara ya kwanza akaenda hivi kama mtu wa kawaida tu, alafu baadaye akarudi. Maana yake alikuwa anawasoma wale askari ambao walikuwa wamekaa akiwa na silaha pale. Kwa alipofika tu akachomoa bastola kwa sababu alikuwa amekaa, kwa hiyo pale pale aliwashuti wote wawili. Kwa alipowashuti, mmoja alikuwa na silaha akaichukua, mmoja akawa ametaka kukimbia hivi napo akaanguka, kwa hiyo akachukua na ile silaha. Kwa mmoja akaivaa na nyingine akawa ndo anaitumia na bastola yake akabaki nayo. Kwa hiyo kutoka hapo sasa, kimsingi alikuwa anataka namna ya kutoka katika eneo la tukio. Sasa ule umati wa watu, lakini pia polisi walishaanza kuwasiliana, kwa hiyo ni kama alikuwa amezingirwa, na mpaka kwenda pale kwenye kile kibanda hapana uhusiano wote na ubalozi wa Ufaransa. Pale alikuwa amejificha, ni kwamba pale sasa aweze kupambana.
Anajihami tu.
Lakini niseme tu kwamba tuviache vyombo vya ulinzi na usalama vifanye uchunguzi, lakini tukio limedhibitiwa na hali ni shwari.
Sawa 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 sawa.